Hii juhudi ya Dr. Mwinyi imeendelea kutanua wigo wa upatikanaji wa kodi vizuri, lakini na huduma ya bandari moja kati ya fakta kubwa sana ambayo inasababisha mazingira mazuri ya kibiashara kufanywa vizuri. Niwaombe wenzetu wa bandari kuendelea kutoa ushirikiano na kuendelea kuwahudumia vyema wafanyabiashara wetu, na pale ambapo panatokea changamoto za kuzungumzwa, basi tukae nao tufanye mazungumzo. Kwa hiyo changamoto wanazoziona wakiwa na malalamiko bandari, kaeni nao wasikilizeni. Mkiona yako kwenye level yenu yatatueni, mkiona yamekuzidini yapelekeni kwenye mamlaka zenu za juu. Hili jambo linawezekana na halina gharama yoyote. Niendelee kuwashukuru wafanyakazi wa bandari hapa Pemba, lakini na kule Unguja. Kwa kweli mnaendelea kujitahidi, endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kuwa waaminifu na waadilifu kuwahudumia wananchi wetu na wafanyabiashara wetu. Lakini endeleeni kuwa wazalendo wa taifa letu. Uzalendo sio maneno. Uzalendo ni kuthamini, kupenda na kutumikia taifa lako ipasavyo. Pigeni vita rushwa. Kataeni rushwa. Hakikisheni mapato yote yanaingia serikalini.